CARTEL TV tuko Uswazi Scoops. Tumetembea na brand ambassadors wa Team Simon Mbugua. Tuko na Swabrina na Mariam Mamu hapa.
Naam.
Na tuko na president wa vipindi Mweke Msanii. Na tuko na youth representative wa Airbase Ward wa Team Simon Mbugua, Mark Mumo. Na tuko na captain na tuko na team ile Pro Legends walishinda, walikuwa namba 3. Waka set up business venture ya wanatengeza hizi mambo mautamu hizi. Unaona mambo vile inatengenezwa tengenezwa.
Mambo vulai.
Tuko paka na milkshake. Na ukiwa hii area ya airbase, ukifika hapa karibu na center, unakuja kwa hii container hapa karibu, unakuja tu kama 80 meters from the kiwanja, unapata mambo iko hapa. Swabrina, unasemaje kuhusu hii empowerment ya vijana?
Hii empowerment iko vizuri kabisa.
Kulingana na mambo ya Baba Simon Mbugua.
Simon Mbugua anafanya maneno.
Yes.
Hatujaona hii kampuni.
Yes.
Unaona mambo ni kama haya. Ana empower vijana. Vijana wamecheza mpira na wanaenda mbele na zaidi na zaidi, wanakuwa recognized. These are talents.
Yes.
Katika biashara pia hawajaachwa nyuma. Empowerment kama empowerment. Simba kama Simba, hii nasikia inaitwa Simba Classic. Ndio ni yangu hii.
Hiyo ni Simba Classic.
Yes.
Na hii ndio Ori ama ndio gani? Nasikia sijui kuna mweke utaonekana utakanja. Wacha tupige kwanza, wacha tupige scoop kwanza kidogo. Hii ni Uswazi Scoops.
Mm.
Mhm.
Sabrina, chief agent.
Naam, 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 naam.
Tupatie chief agent.
Chief Agent Swabrina.
Na
Brand ambassador unasemaje? Umepiga vitu?
tunapiga vitu na
Anapiga vitu.
Mhm.
tumeona mambo ni ukweli.
Mambo live eh?
Mambo Simon Mbugua anafanya vitu, si
Mambo vulai.
Aha.
vipindi, ana empower vijana. Tunaona kama mnaona hawa vijana walicheza mpira, si ati mkuwaona hizo siku, mliwaona, na saizi mnaona wako kwa biashara.
Yes.
Hii yote ni kwa sababu ya nani? Honorable Simon Mbugua. Si vipindi, ni kweli tunapiga hapa mascoop katasi.
Jua kali, jua kali anataka mambo kama haya.
Ah.
Simba Classic.
Na kuna paka wateja wameingia. Na nasikia foleni, kuna foleni watu wanangoja kuingia. Wacha tupige pige vitu haraka haraka.
Eh.
Na pia warembo, kuna tuko paka na kocha hapa wa timu ya wanadada. Kocha unaweza jitambulisha kwa video. Wakujua ni nani?
Kochari, kochari.
Sasa alisema
Okay, kwa majina naitwa Abbas Osman. Mimi ndio overall coach wa Pro Legend. Tuko na madem, tuko na maboys. Ni kama ka academy hivi.
Yes.
Na nishukuru sana Simon alitupush mpaka mahali tumefikia juu tulikuwa hatuna vitu za kufanya, but alitupush, alitushikilia mahali hata kama ilikuwa kidogo, lakini tunashukuru tu ilitusaidia mahali na bado tunapambana nayo.
Yes.
So tuko na shida kidogo, ilikuwa ni about freezer.
Challenge hiyo.
ni challenge.
Tunang'ang'ana na hii yetu ya mtaa.
Hiyo homemade.
So tuliambiwa tutashughulikiwa na pia ile nini ya kanjo tuliambiwa pia tutashughulikiwa.
Aha. Permit eh?
Tuliambiwa tutashughulikiwa mpaka sasa hivi tunaongojea tu mweshi wetu, tunaongoja tusaidie na tutashukuru. Tunasema ni tano fresh.
Unasikia huyu ni kochare?
Sema hapa tano fresh ni tano hivi hivi.
Mhm. Na umesikia kocha amesema mambo madogo haya, freezer itakuja na hiyo leseni eh? Ndio Uswazi sasa ikuwe Uswazi.
Haikuwa yenyewe.
Unaona Uswazi Scoop na kuna pia Mark Mumo sema jambo kama coordinator wa hii area.
Mimi naweza shukuru. Hii ni one of the empowerment yenye itakuwa inaonekana, kazi ya Simon imeonekana.
Yes.
Na vijana pia wameiona wakaanza pia kupush miradi zao.
Yes.
So tunaomba tu Mwesha aendelee kushikilia maboys na mademe.
Yes.
Angalia, ukiangalia ni umri ndogo ya around 22 below, ma Gen Z.
Majenzi.
Those are virgin votes zenye tunataka saa hii. Hizi tunazitaka sana. Tungependa sana pia basi ukishikilia Simon pia tutakushikilia. So usimsahau. Haya.
Na Simon tunakuomba uendelee kushikilia vijana wetu, ndio hawa unawaona hii rika.
Watoto wetu
Hii rika Simon, tunataka uzidi kuwa empower. Hawa ndio vijana wetu wajao.
as much as wako talented, pia they are business oriented, na pia wao wanajituma. Hii ndo our future, our future ndo hawa, na tunaona walai kazi yao ni safi sana.
Ndio hawa. Hawa ni watoto wetu.
Mheshimiwa, kudos, kudos, kudos.
Na tunasema
And to you, our chief. Tunawapatia kongole sana.
Na mzidi kufanya biashara. Unajua hata nikwambie, hakuna kitu mzuri kama mkifunguliwa kazi na mwenye kazi anaona mkifanya bidii. Imagine atazidi kuwa fund na kuwa fund na kuwa fund. So hata nyinyi muonesheni honorable kwamba kazi yenu unaiweza. Ama mnaonaje watoto wetu?
Kwa hiyo freezer iko njiani.
Freezer itakam.
Freezer iko njiani inakuja.
Inshallah.
Nafikiri watazamaji, hii tuko Uswazi Scoop Airbase Ward ambapo mheshimiwa yuko na 90% following.
Mwenye kipindi amalize.
10% bado wamalizi na bado kijana mdogo atamaliza ukurasa na customer mnasemaje hapo? Na unajua kuna paka wateja. Semeni jambo, mko kwenye Cartel TV.
Nani beneficiaries kwanza wa nini?
Mnasemaje, mko live kwenye Cartel TV? Mnaenjoyaje hiyo scoop hapo?
Una
Tamu kama kawa.
Yes.
Sisi tumekam, tuna enjoy.
Kusikia mautamu, karibuni mpromote.
Naambiaje Simon?
Na mnajua Simon Mbugua?
Tunamjua, tunamwambia endelee kusupport vijana wengi.
Yes.
Tutampea kura ikiendelea hivyo kwa sababu tunaona kazi yake. Na karibuni.
Na muko kadi.
Na tuko kadi.
Tano fresh na tuko kadi.
Tano fresh.
Wazi.
Tunasema sikiza Cartel, finally.
Watatupenda finally.
Finally. Finally haya. Unajua ni nini jamaa watu? Hawa warembo kuna kitu walikuwa wananiambiaga.
Iko Kamkunji.
Kuna kitu walikuwa wananiambiaga hawa watu mademu. Ati sisi hatuwezi kuwa matraffic.
Nini sublocation?
Hatuwezi kuwa matraffic.
Iko
Hebu simamisha gari, simamisha gari.
huku kidogo tuna
Tumeamua.
Haya, geuka geuka kidogo.
Hapo hapo. Stop.
Hapa tumeshikwa.
Hai. Eh?
Tulisema
Tuko wapi?
Mateka hapa tuko
Tuko ndani.
tuko ndani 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 kabisa.
lock. Tuko lock.
Sasa kijana mdogo atajitambulisha akimaliza ukurasa. Na mzee kazi anasema kitu. Hauna uko sawa. Huyu amepiga mascoop mpaka amejiscoop. Sasa kwa leo hatasema kitu. Kuna paka na kuna paka milkshake. So ukitembea hapa kuna mambo, kuna paka mambo ni haraka haraka. So brand ambassadors.
Yeah.
Kazi yenu ni kuangazia maendeleo ya Simon Mbugua mashinani.
Na tunaona.
Na tumefurahi vile mmekuja hapa leo, mmeita Cartel TV iangazie maneno, tumeshukuru. Na labda kijana mdogo sema jambo kabla tufunge ukurasa.
Sema jambo, sema jambo.
Sema jambo.
Kwa majina ni Jafar Mohamed. Hii ndio kazi yetu. Tunashukuru Saimo kwa ile kitu atupatia, imetusaidia sana, lakini kuna ma challenge kama hiyo freezer, unapata unaacha ice usiku, customer hupotea, hakuna ilikuja imemelt. Tunaweza omba tu atupatie freezer. Tunashukuru.
Saimo, vijana wanaomba freezer. Wanasema challenge yao kubwa ni freezer. Wakiweka ice cream wanapata imeyayuka. Yeah.
Kula na honorable, hao watoto ni watoto wanajituma na these are the children like wale vijana wanaangaliwa. Hawa ni vizazi vya kesho ambao wana maono. Hawajapewa, wakupewa doa wakaenda kutimbua, wafikiri kutimbua, wafikiri kupotea, wafikiri mihadarati. Hawa ni watu wako kwenye kuimarisha maisha zetu kweli watu wetu. Na tunafurahia na tunashukuru tena sana. Uzidi kuwashikilia, utushikilie sote, ushikilie Kamkunji boss, na mambo itakuwa shwari.
Nafikiri imekuwa ni taswira ya Yes.
Alafu mheshimiwa, kuna hii challenge pia ingine wako nayo, wana need the permit. Unajua hawezi fanya anything kama hawana permit, hawezi, watasumbuliwa. So they need the permit. Kindly help them na hiyo. Tuko locked.
Mheshimiwa ni mzungu. Mjerumani huyo.
Tano fresh.
Mjerumani huyo.
Tunasema aje vijana wetu?
Tano fresh.
Tunasema aje? Wasupa mnasemaje? Tano fresh.
Tano fresh.
Imekuwa ni Cartel TV, Airbase World, Uswazi Scoops. Live, courtesy of Honorable Simon Mbugua, mbunge mtarajiwa.
Kobole fresh.
Sultan.
Kamkunji.
Sultan.
Kobole fresh.
Sultan.
Kobole fresh.
Iko sawa.
Finally.
Finally.
Wanasema finally.
Finally.
Watatu.
Finally.
Wajaona leo bwana, wacha ufurahishe macho.
Finally. Finally. Finally.
Watati.
Finally.
Watatupenda.
Finally.
Refari.
Finally.
Puliza kipenga. Wewe.
Finally.
Watati.
Finally.
Watatupenda.
Finally.
Refari.
Finally.
Puliza kipenga.
Finally. Iko sawa.